Alikuwa amelala tu kwa hiyo kiti kubwa. Akaniambia, "Mam, wakati ulikuwa wodi, dadi alinishika na akalala na mimi mam, na akaniambia siku yenye nitasema atanifanyia kitendo, ataniua." Nikamuuliza ni nini? Akaniambia ni Irungu na Wachiuri. Sasa kumbe nikajua kumbe alikuwa kwa Irungu na Wachiuri.
Yeah.
Nikamngojea kakafika mahali niko.
Akakiwa na miaka ngapi?
7 years.
7 years.
Imagine katoto ka nursery. Kakafika mahali niko, nikakaangalia, tukaingia kwa nyumba. Kamebeba tu bagi yake ya shule vizuri, tukaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikaona huyu mtoto hayuko sawa, ameripiwa. Hata venye anakaa kutembea bado ni shida.
Ni shida.
Ndio nikamuuliza Cynthia, kwani ulitoka shule ukaenda wapi? Mamu Irungu aliniita, akanituma mandazi kwa duka, nikamletea. Kumletea akaniambia nikae nikunywe chai.
Nikunywe chai.
Na akafungulia TV tukaanza kuona akanilalisha kwa kiti.
TV.
Ayayayaya. Sasa tena ile maneno tena imenichimbuka ingine kali kali, mtoto mdogo. Nilikuwa nawezana na wao.
Ingekuwa at least.
Sasa nimejiongezea mzigo ingine. Mzee ameshika mtoto, sasa ni mtoto wa shule, ni wangu, nimemzalia, amelala na mimi na amelala na my daughter. Kwenye nitasema ataniua. Mamu hata sasa ninakwambia nitauawa. Mamu hata panga iko kwa chini ya matresi yako.
Sasa unajua time yenye alimshika na mama akajua, mi kitu yenye naweza kataka kumwambia, ameharibia sister yangu life, si ati. Juu saizi venye kuko. Una imagine mtoto anaita, yeye ni mtoto na kuna mtu tena ako na mtoto. Ni watoto wawili hapo.
Watoto wawili.
Sasa ameharibia sister yangu life. Sisi wenyewe ujua alituharibu hadi mawazo. Ilikuwa kitu hard kukam kukava hii kitu ati imefanyika na sasa kumeenda hivi. Unajua ilikuwa kitu hard. Hiyo ni sister yangu mdogo. Afadhali hadi mtu mkubwa, hata kama ni mamangu, unajua hiyo ingekuwa shida juu huyo ni mtu mkubwa ama mtu mwingine. Sasa ni mtoto wenyu ule mdogo. Unaona hiyo kitu inakuumiza.
Huyu ndo Cynthia tumekuwa tunasikia kuna mtu alimshika kamkosea akiwa na 7 years but akamwambukiza ugonjwa.
Ni vibaya kukosea watoto wadogo.
Ni vibaya sana, si ndio? Kwanza mtoto kaa wewe, si ndio?
So hakuna venye ningesimama direct mpaka nijikaze na leso.
Na leso pole pole.
Ndio nirudi nikae mwenye sasa anataka kuinuka hivi. Ndio sasa nisimame. Si ile kusimama ya kabisa. Ni ile kusimama sasa hivi ndio nimesimama. Ndio sasa nitoke niende choo. Ningeomba tu watu wenye wanafikiwa na hii sauti yangu mahali wako. Mwenye anapitia tu shida kama hii enye niko nayo. Mi nilijikuta. Yaani ni kitu tu ilinipata, sikujua. Hata leo hii sijawahi amini ni mimi niko kwa kiti nikiketi. Siku inaisha tu nikiwa hapa nimekaa. Kuna mahali ilifikia sasa nyumba tumekaa sana bila kulipa, miezi 4 ikalaliana tu. Agent alikuja siku moja na akagonga mlango. Kijana akatoka akamfungulia. Akamuuliza, hiyo sauti inatoka kwa mama yako? Kijana akamwambia, ni nini imeendelea? Tumempendua kwa kitanda. Imagine agent hata hakuitisha pesa, alitoka tu na akaenda. Yaani ni sauti yenye hata we ukisikia huwezi simamia hapo. Kona kilo mpaka waambiane wakuwe ready ndio wanitane.
Ndio wakupinde,
Na ninakwambia ni uchungu.
Hata wanaweza kuumiza sometimes juu mtu.
Sasa mahali watanitani hivi. Yaani ninapiga nduru mpaka mtu ako nje anasikia. Kama kuna mtu amekuja kunitembelea nikipata haja ninamwambia nisaidie unitoe kwa kitanda, nikalishe kwa ndoo, nikimaliza nirudishe kwa kitanda. Nikikosa mtu wa kuingia hapa nitashinda hii.
Hivyo.
Sitokangi kwa nyumba. Maisha yangu imekuwa tu kitanda, kutoka kitanda ni kwa kiti. Hivyo.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Mi sitembeangi peke yangu, mi hutembea na Vicky, Vicky the Bodyguard.
Subscribe, comment, share and like.
Leo amekumbuka subscribe manze. Pia sisi hapa chini kumbuka kusubscribe hapa chini at Reality Spark Media. Mwenye hanijui mimi ni director Kito. Tulikuwa na story ya mam ilikuwa inaendelea from part 1, part 2. So tunaendelea kurekodi hii story ya mam, na kama bado una watch, tuma like, tuma comment. Pea mama word of hopes ama kenye utajaribu tu kumpea pale. Kama unataka kumrushia kitu bado tutaachilia namba yake hapa chini hivyo pole pole tukiendelea. Si ndio mama? Okay, sasa tunaendelea mama. Uko aje leo?
Leo niko salama.
Leo naona una smile.
Niko poa. Mungu amenijalia.
Mungu amekujalia. So mama, tulikuwa tumefika story, tulikuwa tunaendelea. So tulikuwa tumetoka kwa story ya watoto, ya life yako. So tumekuja kwa story nyingine tukiendelea.
Kuna mahali niliwaambia nimekuwa tu mgonjwa sana.
Sasa
Mpaka saa hii wewe ni mgonjwa.
hadi sasa niko bado sijakuwa poa. Sitokangi kwa nyumba, maisha yangu imekuwa tu kitanda, kutoka kitanda ni kwa kiti. Hivyo tu, sitokangi nje, siendi kibarua, niko tu hapa. So mi nategemea mwenye ananitembelea ananiachia kamia.
Kwa sawa.
Na hako kamia nakachukua ni pesa mingi sana kulingana na sijitafuti.
Kwako. Wewe ulisema ukipewa 100 ni kaa thao kwako.
Ni kama thao kwangu by the way, juu ninaona hiyo ni kitu kubwa sana yenye mi siwezi afford kwenda kujitafutia. Na ninashukuru Mungu juu wateja wanakuja, wanakosa, wanakuja, wakifunguliwa na Mungu wanafika tu hapa. Kama venye mumefika leo.
Okay, so mama, hii story ya ugonjwa ilikupata aje ama ulidiscover lini wewe ni mgonjwa?
Tuseme hii story ya ugonjwa ilianza 2022 February. Hapo ndio nilisikia mwili yangu haina nguvu, nikaanza kusikia miguu kuchoka.
Director.
Nikafikiria maybe hizi kazi ninafanyanga za vibarua ndio zinanifanya mwili ikasikia kuchoka. Juu hizi vibarua nazo si mchezo. Kuna ingine unaenda unapata ni kufulia mtu manguo kwa maji na unaoshea kwa bathroom.
Unakaa kwa maji.
So tena hizo nguo unapeleka juu kabisa, maybe ghorofa ni 6, unapandisha juu kuanika. So nikafikiria hizo kubebana na mandoo ndio zinanifanya nikasikia mwili hivyo. Tena kuna hizi vibarua zingine za kwenda kama mijengo, kuinua mawe. So si kujitambua mapema mapema. Wakati nilisikia hizo feelings nikafikiria maybe ni kazi.
Ni kazi.
Nikaanza kwenda chemist nanunua tu painkiller na meza, kesho yake inauma tena natulia, nikipata do naendea painkiller.
Na meza.
Nikaendelea hivyo. Kitu April.
Last year.
Last year 2022 April. Sasa hapo ndio nilisikia ai ni kama pneumonia juu sasa hii imeanza kwa miguu, nilikuwa nachoka upande wa miguu nikitembea. So ilienda ikapanda, sasa nikasikia tena mbavu zimelete shida.
Leta shida.
Nikafikiria ama ni pneumonia. So mi sijawahi gonjeka utoto wangu nikiwa mdogo. Ndio nika call my sister nikamuuliza, hebu nielezee mtu akigonjeka pneumonia huwa ana feel aje?
Sasa hiyo ulikuwa tunachachazia lakini hujaenda kupima.
Sijaenda kupimwa, naogopa juu sina hata hizo pesa za kuenda hosi. Ile kidogo napata ni ya watoto. Bado mi ni single mother hata leo hii. So ile shughuli ya kushughulikia watoto shule ni wewe mama, kulipa nyumba bado ni wewe, kila kitu kwa nyumba ni wewe mama na baba.
Ni wewe.
So hizo pesa za kuenda hosi nilikuwa naona kama ni kutupa, naenda juu sasa ninunue kama maziwa ama nipeleke hosi.
Kutupa.
Mtoto kitabu anahitaji nitatoa wapi? So nika call my sister akanielezea mtu akigonjeka ana behave hivi na hivi. Akaniambia na ujaribu uende hosi upimwe kwanza. So nilichukua my son. Niko na kijana naishi na yeye hapa, nilikwambia nina watoto wanne nakaa na wao.
Vijana wawili, wasichana watatu.
Vijana wawili, wasichana ni watatu, lakini msichana mmoja ndiye ako children home hadi wa leo, Jane, huyu first born.
Huyo Jane sasa.
So huyu kijana second born ndio John Waweru ndio nilimchukua, mwenye ana join form 4. So tukaenda naye Kiambu, nikaelezea, nikapimwa. So ile kuenda na yeye nilikuwa tu naenda na yeye ndiye anisaidie hata kupanga laini juu singeweza hata kusimama kwa muda mrefu.
Juu ya maumivu sasa.
Maumivu imezidi, sasa mbavu zinawaka kuwaka. So wakati nilipimwa nikaambiwa, we mama huna ugonjwa, uko sawa, pressure iko poa, damu yako, choo iko sawa. So nikaandikiwa tu dawa tudogo tu hapo painkiller niende ninunue hapo nje kwa chemist, niendelee na dawa, uchungu itatulia.
Sasa wewe venye walikuambia hauna ugonjwa yoyote, kwa akili yako ulifikiria ni nini?
Walipima damu, wakapima choo, wakanipimia mkojo. Wakati daktari aliniambia huna ugonjwa, mimi kwa akili yangu nilishangaa nikashindwa, mbona mimi mwenyewe najisikia Na mashini ndio zimepima na zinasema hakuna ugonjwa.
Ni mgonjwa. Ukakosa kutrust process sasa.
So nikafikiria maybe ni ile tu kuchoka. Na nikaendelea tu na kazi zangu. Sikuacha kazi. Niliendelea tu na hizo kazi. Unajua kuna wakati jioni utaenda uchelewe na ukalie motorbike. Ndio uharakishe masaa ya kwenda nyumbani. So hiyo upepo bado inakugonga. So mi nilikuwa nadhania hiyo ndio inachangia.
Inachangia.
Sasa ikafika mahali sasa nikitembea na mguu nikasikia ai, hata kutembea kwenyewe imekataa.
Inaanza kuwa ngumu.
Nikitiwa hiyo kibarua ya kufua, nikifua kuinama, ninainama nafua, lakini ile kusimama sasa ndio nichukue hizi manguo nikaanike mpaka niketi kwanza, ndio tena niinuke nipeleke manguo. Sasa tena kuchukua hiyo nguo Ndio uwekelee kwa kamba, mikono haiwezi stretch.
Stretch.
Juu sasa hiyo ilienda ikashika mpaka mbavu na mgongo. So ugonjwa imezidi mpaka kwa miguu. Sina mbele, sina nyuma. Kibarua ya manguo kwanza ikasimama. Nikabaki tu sina mahali, sana kaa kwa nyumba.
Na sasa ukifanya hivyo watoto shule?
Wanaendelea tu na masomo. Madeni zinaenda tu zikijiweka. Unajua kuna hizi basari tulikuwa tunapewa zinatuokolea. So hata zikikuja haziwezi malizia kulipa ile school fees yote.
Lazima uongezee.
Mpaka utaongezea kakitu. Na unajua hizi shule ni za serikali. So ile chakula ndio tunalipianga. Si school fees, ni ile chakula juu hata vitabu bado wanapeango shule.
Chakula.
Sasa niko na kale kasichana kangu kalikuwa na kesi Nakuru, nikakapeleka shule ya private. Sasa hiyo ndio ilikuwa inanipea stress zaidi.
Cynthia sasa.
Juu hiyo shule mpaka nilipe. Juu ni walimu, hao ni walimu wanalipango. So si kama ile ya serikali ya high school. Sasa mi shida ikaingia, nyumba ndio hiyo, silipi. Ikaanza kujilalia. Mwezi unaenda, mwingine unaingia. Chakula ndio hiyo tukaanza kukopa kwa duka. Gasi ikiisha, naenda kwa mwenye mahali nachukua, namwambia nipee mtungi leo, nikibahatika nitakulipa tu.
Sasa kila mahali ni deni.
Kila mahali, kwa vibanda za mboga deni, kwa shule deni, kila mahali kumekuwa deni.
Sasa kukiendelea hivyo ulikuwa unatumia dawa gani? Juu lazima mtu mgonjwa utakuwa unatumia dawa.
Sasa hizo dawa nilipewa hosi nilizikunywa zikaisha.
Ama
Wakati ziliisha mimi mwenyewe sasa nikakaa. Sina mbele, sina kitu. So mtu akikuja kunitembelea niachie kamia, ako kamia ndio nina afford kununulia watoto mboga na kakitunguu tupike.
Okay, mam.
So dawa zimesimama.
Lakini mam, lazima ulifanya ulitoka hosi ama the process unaendelea, kuna kitu ulishukua ama nagonjeka kitu fulani. Mwenyewe ulijiuliza unaweza kuwa unagonjeka nini?
Nilishangaa na nikajiuliza maswali nyingi sana. Kuna mahali nilikuwa nashiriki church. Wale watu walinichukulia ule my daughter first born wako na kanisa. Bwana ya huyo mama ni bishop. Naye mama ni reverend. So ile kanisa tulikuwa tunashiriki pale kwa home ilirudi wakati wa COVID, wakati COVID iliingia, wakasema wajenge mahali ndio watu wote wanakutana pale kuliko kwenda kwa home.
Kwa hall.
So mi nilijitoa kwa nyumba nikajipeleka mpaka kwa kanisa. Nikawaelezea venye mi na feel mwili na sina pesa. So mi nahitaji tu maombi yenyu, mniombee, niko na imani mkiniombea nitapona.
Utapona.
Saa mi nikaamini tu maombi. Juu kuna mahali panafikanga huna mbele huna nyuma.
Na nyuma.
So unaenda kwa wale wachungaji wako wanakuombea. Mi nilifika pale na wakakubali kuniombea, lakini bishop wakati aliniombea aliniambia, lakini tumeomba but umake sure bado umeenda hosi.
Si.
Hata kama tumeomba. Sasa nikashangaa mbona huyu ameua imani yangu na venye nilikuwa na imani strong.
Hiyo ni mwaka gani sasa?
Ni 2022 May.
2022 May sasa.
May sasa. Bado uchungu inanikaza tu. Sasa nikienda kwa huyo mchungaji nilikuwa nimewezwa. Nilikuwa nimewezwa juu niliamka kitu saa 4. Nikajitoa tu mwenyewe mpaka kwake kwa kanisa.
Ni mchungaji wa kanisa unaenda ama kanisa ingine?
Kwa saa hii sasa siendi.
Yaani huyo mchungaji mwenye alikuombea ni ule wa church yako ya kawaida ama ulienda kwa mchungaji mwingine?
Wakati nilishift from Nakuru nikakuja Marurui, nilikuwa nashiriki full gospel.
Oh.
So wakati nilifika Marurui nikaanza kujoin kanisa yenye my daughter, kwenye my daughter anaishi kuna church hapo. Wale wazazi wako pale na my daughter wako na kanisa mahali wamejenga. Sasa hao ndio wachungaji. Nilianza tu kuenda kanisa yenye my daughter anaishi pale ndani. So hiyo kanisa ndio nimekuwa nikienda mpaka sasa hivi venye wamenisimamisha church. Juu wamenisimamisha kanisa kitu Disemba.
Sasa wanakusimamisha reason ni gani?
Sasa venye nimekuwa mgonjwa sana, ilifika mahali nikapelekwa hospitali. Sasa sijiwezi. Wao ndio wakanitumania na wakanipea gari na wakanipea mtu wa kunipeleka hospitali. So watoto wameenda shule. Nimefika mwisho, sina pesa, sina dawa, wao wenyewe ndio walinichukua wakanipeleka hospitali. Kufika pale Kiambu nikapimwa vipimo zote, hazikutoa kitu. Wakanirudisha nyumbani, hiyo ilikuwa Tuesday. Kurudishwa nyumbani Tuesday, my daughter ako pale ndani, akaambiwa na huyo mama, kesho itabidi uende ukae na mama yako, umwangalie hata umkorogee kauji, uone kaa ni stress yako nazo.
Sasa hiyo ni Jane ama ni Jane?
Ni Jane sasa. Juu hao wengine wote wanaenda shule. By the way, my daughter alifanya form 4 huyo Jane. Sasa wakati alifanya form 4 bado hajaweza kujoin kosi yeyote, ako tu pale. Haendi kazi, hafanyi chochote, ako amewekwa tu pale. Lakini tunatarajia Mungu tu atafungua njia.
Utafungua njia.
So ile wakati niliwezwa sana, walituma huyo my daughter tushinde na yeye on Wednesday, anikorogee kauji, aniangalie angalie. Na tukashinda vizuri na my daughter. Ikafika jioni akaenda juu alikuwa amepewa tu ruhusa ya kushinda siku moja. Si mbali, ni hapa tu karibu na sisi. Mahali tu unatumia dakika kama 10.
So wakati alirudi pale, yeye alijitayarisha kwenda bathroom. Sasa ameacha ametupikia supper, watoto wametokea shule. Venye yeye anajitayarisha kwenda bathroom, my daughter sijui waliona nimebehave namna gani. Juu mimi nilishinda tu nimelala hapa kwa kiti hiyo Wednesday. Na my daughter ameacha amepika supper. Watoto wametoka shule. Akawaambia sasa hizi chakula juu zimeiva, nyinyi mpakue na mpee mam na msipige kelele. Mrudi muende mula. Yeye akarudi kwao huko kwa home.
Mlale.
Saa my daughter sijui waliona mama amelala, amki, sijui waliona nini. So my daughter alichukua simu na akapigia my daughter huyo mkubwa.
Na ni za mgani?
Sasa Lucy, third born, mwenye amefuata my second born kijana mwenye tulienda naye hosi, kuna Lucy third born sasa mwenye kana join form 2.
Lucy akapigia Jane.
Ndiye alichukua simu na akacall dada yake Jane.
Jane, yeah.
Akamwambia Jane, unajua mama haongei, mama hafanyi chochote. Hebu wewe rudi huku. Saa Jane naye akachanganyikiwa, akashindwa sasa ni alikuwa amepewa ruhusa ya siku mzima. Itabidi tena aombe ruhusa ingine. Sasa akiwa pale tu akiongea na soja, sasa anashangaa niende bathroom nikaoge ama nirudi tena nikaombe ruhusa nipewe nikaangalie mam ama niaje. Akiwa tu pale amechanganyikiwa, Lucy aliona huyu my daughter akuji. Yeye mwenyewe akakata mbio mpaka hapo. Sasa ni usiku wa saa 2. Sasa watoto venye waliona Lucy amekata mbio, nimebaki hapa na John Waweru. John Waweru ndiye alijikausha huyu second born. So Lucy alikata mbio, Cynthia wetu pia akamfuata.
Wakaenda kwenye Jane yako.
Aka kadogo Simon nako kakakata mbio, wote wako nje sasa wamekimbishana wapi pale kwa Bishop. Na unajua hapo kwa Bishop tunawachukua kama wazazi wetu juu wameishi na huyo my daughter, ndio walitushift from Nakuru wakaturescue mpaka huku Marurui.
Tu huku sasa
So hapo ndio tunajua ni nyumba.
Nyumbani.
Walikimbia tu pale na wakaitana. Venye waliitana, kuna wasichana pale kwa hiyo home walikimbia wote.
Wakakuja hapa.
Sasa mimi hiyo ni story nilikuwa naelezewa baadaye.
Hata hukuwa unafahamu kitu.
Juu mimi mwenyewe sikujielewa tena. Hata hiyo food walipika hiyo ya supper mi sikuikula, hata sikujua ni namna kulienda aje. So nilikaa tu nimechanganyikiwa, nimelala, sijielewi. Wakati watoto walikuja wakajaa na soja, sijui soja alikuja, kuna wafanyikazi pale pia wameajiriwa walikuja, wakaona kweli huyu mama haamki. Nasikia walipambana na mimi, wengine walisugua miguu vitunguu, wakafanya venye waliweza, lakini wapi. Ndio wakapewa gari. Huyo bishop tena akatoa hiyo gari ingine, kuna van, kuna kapersonal. So hiyo round alipeana van. My daughter sasa si Jane kamerudi tena usiku na mshangao juu tumeshinda naye. Wakanitoa kwa kiti, wakaniweka kwa gari, wakanichukulia fomu zangu za hospitali, tukarudi Kiambu hiyo usiku. Kupelekwa Kiambu, madaktari ati waliwagombanisha, wakauliza sasa huyu mama mmemlete nini tena? Na tulimpima jana na hana ugonjwa.
Ugonjwa.
Tena mumemrudisha. Sasa unajua walienda tu casualty direct. Na sasa hapo hakuna ugonjwa. Hao ndio walinitest hizo vipimo zote mpaka x-ray. Hakuna kitu inasema. So wakarudia tena matibabu yote. Juu ule daktari sasa alikuwa ni wa usiku. Tena akarudia yote na manasi, wakakuta the same result ndivyo zimetoka. Kama zile za jana. So wakaniambia huyu mama mtamnunulia tu hizi dawa za uchungu tumbadilishie na hizi tulimpea jana, mrudi na yeye nyumbani. Mi tena nikaletwa nyumbani.
Sasa mama mwenyewe ulikuwa una feel uchungu, juu kuna uchungu ama ulikuwa una feel aje sasa?
Yani kuna uchungu imezidi uchungu. Yani kuna uchungu
Mwili yote ama specific parts za mwili?
Upande wa chini kutoka kwa kiuno upande wa chini niko sawa. Shida ilikuwa upande wa juu.
But from the beginning ilianza na miguu.
Ilianza kuchoka huku miguu.
Sasa ni kama inapanda kwa mwili.
Upande wa chini ulitulia. Sasa hii uchungu niko nayo upande wa mbavu imezidi sasa, hata sielewi upande wa chini kaa kuna uma. So hii uchungu imekuwa kali juu kupumua ndio ilikuwa ni shida. Kupumua nilikuwa napumua kahewa kadogo, mbavu nasikia ni kama vitu zimefunika ndani kwa mbavu. So ni kama balloon. Unaona ukivurisha balloon. Inakaa kubasti. Unaona? So nikipumua nilikuwa nasikia nikiongezea hewa hizo mbavu zitabasti.
Itabust.
Juu nilikuwa nasikia ni kama chupa nimewekwa. Chupa ya Fanta. Na ninasikia kabisa hiyo ni chupa. Na hiyo ninasikia hii ni kifuniko. Juu kuna venye utafili hata we mwenyewe ukijaribu kuinua mkono unasikia hiyo ni kifuniko inaniguza kwa nyama. Na ninasikia hiyo chupa, unaona hii Fanta ya saa hii venye hiyo chupa imenyongwa hapa. Ninasikia kabisa hiyo ni chupa ya Fanta hata venye imenyongwa. Ninaisikia kabisa imesimama kwa mbavu.
Na hiyo wakati ulikuwa unaweza kuongea? Huwezi ongea.
Sasa kuongea siezi, hewa ninapumua kadogo. Nikishikwa kama kukohoa siezi.
So ninaifungia tu inapotea yenyewe. Nikishikwa kama na kusinizi siezi. So hata kujipendua siezi jipendua. Siezi simama mwenyewe, siezi keti. Siezi fanya chochote. Nguo siezi jivalisha. So hizi mikono hazikuwahi toka hapa. Juu hizi vitu ninasikia zinaweza bavu zina burst. So mkono imekaa imeshikilia hiyo chupa. Hii ingine nayo imeshikilia tena huku kwa mabega.
Niseme.
Huku nilikuwa nimebebeshwa vitu kama 90 kg ya maragwe.
Nasikia uzito.
Yaani nimebeba tu vitu mzito. So mikono zilikuwa zinakaa hivi na mikono hivi. Sasa mikono zilikuwa mpaka zimechimba huku kwa miguu. Juu hizi mikono ndio zinakaa.
Ulikuwa unakaa hivi.
Juu sasa zimeshikilia mbavu pia hivi. Na ndizo zimedunga hapa ndio zisapoti wapi?
Huo uzito wa mabeka sasa yenyewe una feel hiyo 90 kg.
Mabega, uzito wa na sasa kupumua tena siwezi stretch hivi ndio hewa ingie. Saa hii niko poa. Nashukuru, although sijaweza kufanya chochote, nashukuru Mungu juu ninajiketisha chini na ninapumua hewa yangu.
Okay, ma'am. Ma'am, wenyewe ulikuwa kwa hiyo process. Hospitali wanasema una ugonjwa. Mentality yako ilikuwa inakwambia nini? Ni nini inaendelea kwa tukiachana na daktari, wewe mwenyewe ulikuwa unajiambia hiyo ni nini?
Huyu daktari wa usiku. Yaani nilikuwa nashangaa, najiuliza, ai, Mungu unaweza nipunish na njia hii? Juu sikujua ni nini. Nilidhani ni punishment za Mungu. Juu mi mambo nimepitia ni ya kanisa sana. Nimelelewa kanisa ya kiroho, ni wazazi wangu ni wa kanisa, so sijajua mambo nyingi na nje. Na tena kazi nimekuwa nikifanya, kwingine unaenda unanyang'anywa pesa, unakaa utajiulizia.
Pesa.
So nikirudi kwa Bible, ninaona hatufai kujiulizia, tungoje Mungu atutetee. So nilikuwa naona kweli, nimeenda upande mbaya, nimeongea maneno yenye haifai, ndio maana Mungu unanipunish, ni watoto wangu sijawaeka na hewa mzuri, ama ni venye nilishika wale wajamaa wawili walifanyia mtoto wangu maneno wakafungiwa. Matamshi ya wale wazazi wao, maybe waliongea mambo, ndio hii sasa inanihapenia saa hii.
Sasa hapo ndo nakuuliza, huenda ulifikiria kuna mtu amekufanya kitu, si ndio?
Nilikaa nikafikiria, pia nikafikiria mambo ya huyu mzee wangu wa pili, madada zake juu walikuwa na hasira sana na huyu kijana wao. Wakasema hii maneno tuikesi nyumbani. Na mimi nikachukua hatua ya kuenda polisi.
Hata maybe ulifikiria sasa uwatafute, mkae chini msort maybe.
Nikafikiria maybe walikasirika na mimi, na tena nimeenda na damu ya kwao, unajua nimezaa baba ya hiyo boma bado, nimeenda na watoto wa kwao, maybe hii maneno ndio inanifua.
Ndakufuata.
So wakati daktari alisema hakuna ugonjwa, na akaambia my daughter hiyo usiku, muende na huyu mama nyumbani, mujue kenye kinakula nyinyi, juu hapa hakuna ugonjwa. Vitu za huyu mama zote tumepima, ako sawa. So nyinyi muende nyumbani mketi chini mjue ni nini inaendelea. Sa wakati my daughter si tulirudi nyumbani, my daughter aliniambia venye daktari alisema. Sa nikashindwa. Unajua sasa siongei. Nasikia, lakini kuongea ni shida.
Shida.
So hata wakishinda wakiongea nasikia, lakini siwezi wajibu. Lakini mimi kwa roho ninaongea tu na Mungu wangu, naambia Mungu basi kama ilitendeka na ikakuwa, we Mungu tu nisamehe, uniondolee hii uchungu.
Sana.
Jua watoto wangu nikiwaacha saa hii, Mungu wangu, wataenda wapi?
Kuna mtu atawasaidia.
Watakuwa tu chokora. Juu watashindwa hata kwenda shule, chakula ni shida, nyumba kama hii hawezi lipa, so watakuwa tu chokora. Mungu, usikubali uhai wa watoto wangu uishe tu hivyo bure. Sasa nilikaa nikajijazia tu, hiyo shida imenikamata ni wale watu.
Ni wale watu. Mama, hii process yote ikiendelea sasa kwenye umefikia, ulikuwa umesimama, nani amesimama kando yako mwenye unaona huyu ananisaidia kidogo?
So tuseme watoto wangu tu. Watoto wangu tu, hata venye nimepona nimeanza kuongea na wao, niliwaita mkutano hapa. Nikawaambia mimi sina kitu ninaweza wagawia, lakini Mungu mwenye ako juu mbinguni anajua kazi yenye mumenifanyia. Kama my daughter Lucy ako ka form 2, kuna mahali ilifika nikakaachisha shule, ndio tukaange na yeye nyumbani. Juu ule my daughter mkubwa pale hakuruhusiwa tena atoke. Ule mama aliongea vibaya sana, akasema sasa yua mama yako venye amegonjeka itabidi sasa aende kwa shosho Nakuru. Haya, watoto wachukuliwe wakae hapa kwa children home, waendelee na masomo wakiwa hapa. Nazo hizo vitu zenye mama yako anatumia kwa nyumba zitolewe, nyumba ya wenyewe iache kujihesabu.
Kujihesabu.
Hizo vitu zitolewe ziletwe pale.
Wewe uende wapi?
Mimi nipelekwe kwa shosho, kwa mama yangu sasa, Nakuru. Niende pale mama aniangalie, Peleke hosi.
Mm.
So unaona ni kazi ingine bado nimemuongezea pale.
Mm.
So huyo mama venye alituma my daughter, my daughter alikuja na akaniambia, "Mum, sasa hapa imefikia, utabidi tu uende Nakuru kwa shosho, shosho aendelee kukuangalia."
Mm.
Sasa nikashindwa, my daughter, mbona huyo mama amemwambia hivyo?
Mm.
Mi nikanyamaza. Saa hakuna venye utaajibishana na mtoto wako, na unajua hata kuongea bado ni shida.
Yaani ukweli.
Na huyu mtoto ako na stress.
Mm.
Pia anapitia pale stress juu hayuko shule.
Mhm.
Wote wanaenda shule, yeye anabaki pale peke yake.
Lucy ama Jane, yeah.
Jane, alifanya form 4 lakini hakuweza kupata kuendelea.
Mhm. Mm.
Juu yeye kosi alikuwa anataka kuenda ni ya hii ya hostess.
Mm.
Hii
Air hostess au unajitaja?
ya nini hizi za
Ndege.
air hostess.
Tuambie ni gani ni wewe?
Air hostess.
Inajiitaje?
Ni hizo tu. Air hostess.
Wewe si unasomea air hostess au watu au wa nini wanaitwaje?
Wanafanya kazi huko airport lakini ni wa air hostess.
Watu wa ndege au wanasaidia watu kwa ndege kama makanga.
So venye alitaka kuenda hiyo course, wale walimjibu hizo pesa ni nyingi sana zinahitajika kwa hiyo course.
Mm.
Na sasa hapa kwetu hatutaweza kuzipata. Na unajua pale ile home ina sponsor.
Mm. Mhm.
So wale masponsor ni kama wana sponsoringi tu watoto pesa kidogo sana yenye haiwezi manage kumpeleka course kama hiyo.
Manage kitu lazima uongezee.
So wakaongea naye wakamwambia itabidi uende kwa KDF, lakini my daughter alikataa KDF.
Mm.
Yeye amekaa tu. Saa wengine wote walienda, walienda, yeye akabaki pale tu na wafanyikazi.
Mhm.
So pale pia anapitia changamoto. Akikuja hapa kwangu tena anaona mama venye amegonjeka, pia anapitia changamoto zingine. So hakuna venye ningeweza kumwambia maneno tujibishane naye.
Changamoto zingine.
Mi nikatulia tu. So huyo mama alikuwa anamtuma anamwambia, sasa Jane, itabidi uende uongee na mama yako, umwambie tu akubali kuenda kwa mama yake, aangaliliwe na mama pale, hata mama ampikia pikia apate nguvu.
Mm. Huyu ni mama sasa ule mwenye anasimamia Children's Home ndiye alikuwa anamwambia.
Ndio reverend wetu wa kanisa.
Mm. Reverend. Eh.
Na ndio wanaongea na Jane, anamtuma kuja aniambie. Kuna wakati ilifika tena akaita huyo my daughter, akamwambia sasa Jane, unajua hii ugonjwa mama yako amegonjeka, si ugonjwa ya kawaida.
Mm.
Itabidi Jane huyu mama yako sasa, hata tupende tusipende, aende nyumbani. Juu hii ugonjwa amegonjeka, mama yako amekuwa akitembea na wanaume wa wenyewe huku Marurui. Imagine, ni reverend akaita my daughter, akamkalisha chini, akamwambia mama yako hii ugonjwa amegonjeka ni ya wanaume. Mama yako amechukua wanaume wa wenyewe huku Marurui, ametembea na wanaume wa wenyewe. Sasa mabibi za wale wanaume ndio wameroga mama yako.
Mama yako.
My daughter tena akakuja akaniambia hivyo.
Mm.
Mom, hata mamu alikuwa ananiambia, pia namuita mamu pale.
Eh.
Hata mamu alikuwa ananiambia hii ugonjwa umegonjeka, umeenda na wanaume wa wenyewe huku nje, mabibi zao ndio wamekuroga.
Wamekuroga.
Sasa venye aliambia my daughter hivyo, my daughter kukuja kuniambia, sasa mimi nilishangaa venye mimi najijua na story yenye nimepitia ya watoto wangu makesi through wanaume, so ni kitu ninaogopa mimi na maisha yangu yote.
Haujakuwa na mtu na mm. Mm. Mm.
Sasa my daughter venye alikuja akaniambia, nikasema okay, ndio maana kanisa, watu wa kanisa wakujangi kuniona. Juu tangu nigonjeke hakuna mtu anaingia kwa hii nyumba yangu.
Hakuna mtu wa kanisa alikuja. Mm. Mm.
Ni mimi tu na watoto wangu.
Mm.
Wakitumana ni watume my daughter.
Mm.
Akuje anione, animwagie ndoo, kuna ndoo alinipeania.
Mm.
Akaambia my daughter, utaenda na hii ndoo juu mama yako sasa hawezi kuenda choo ya nje, na hizi nyumba zetu unaona ni single, so choo ziko nje.
Mm. Mm.
Mama yako hawezi fika choo ya nje. Itabidi uende na hii ndoo juu iko na kifuniko, hizi ndoo za rangi ya kupaka nyumba.
Eh.
Na Star Soft kibuyu moja ya lita 1.
Mm.
Uende na hii Star Soft na ndoo. Juu hiyo nyumba yenu ni kadogo, ni single. Mkimwaga ndoo uchafu yenye ameenda, mnaweka Star Soft juu ya harufu.
Mm.
My daughter akalete ndoo.
Mm.
Kumbe alikuwa ameambiwa pia hiyo ndoo wakati nitapona nimalizie,
Irudishwe.
irudishwe pale. My daughter wakati alikuja akaniambia, mama, nimeambiwa nikuletee hii ndoo utumie kuendea choo. Nikikuja ninakumwagia, ninairudisha kwa nyumba, lakini wakati utapona tutairudisha pale ndani. Nikaambia my daughter, inawezekanaje niendee choo ndoo alafu hiyo baadaye nikipona irudishwe pale?
Irudishwe. Mm.
My daughter akaniambia, mam, juu ni mimi niko kwa store, we tumia tu ndoo. Wakati ataniuliza mimi nitamjibu nilirudisha ndoo, nilirudisha ndoo.
Irudisha ndoa.
Mimi nikaanza kutumia ndoo. Nina kama kuna mtu amekuja kunitembelea, nikipata haja ninamwambia nisaidie unitoe kwa kitanda, nikalishe kwa ndoo, Nikimaliza nirudishe kwa kitanda. Nikikosa mtu wa kuingia hapa nitashinda hii hivyo.
Hivyo.
Hata kuna wakati ilifika nikapigia my brother simu. Nikamwambia sasa juu mlikataa kukuja kuniona, basi simu nitumie pesa za diaper. Juu sasa hata ninaharibu mattress. Juu kushuka kwa hii kitanda niende kwa hii ndoo siwezi mwenyewe. Unajua sasa hii uchungu imenikamata mbavu. Na tena ninakwambia huku nilikuwa nimebeba kama 90 kg ya marago. So hata kuinua mwili yangu yenyewe ni shida. Kitanda kujigeuza ni shida.
Ni shida.
Mpaka we ukuje ndio uniturn. So watoto wakiamka asubuhi wakijitayarisha ni shule wanaenda, wanaacha wameniturn. Na unajua huyo ni my son na my daughter. Juu ndio wakubwa. So my daughter alikuwa anakanyanga kwa kitanda hapa hapa kwa vichwa, miguu apart. My son hapa katikati kwa kiuno anafanya miguu apart.
Ndo akupindue.
My son anaingisha mikono, my daughter anaingisha mikono. Wanaambiana 1 2 3.
Ndo akupindue.
Wananipele? Juu hii ni unaona venye niko saa hii, nilikuwa mzito kuliko hivi. So niko na kilo mpaka waambiane wakuwe ready ndio waniturn.
Ndo wakupindue.
Na ninakwambia ni uchungu.
Hata wanaweza kuumiza sometimes juu mtu.
Sasa mahali watanitani hivi. Yaani ninapiga nduru mpaka mtu ako nje anasikia. Kuna mahali ilifikia sasa nyumba tumekaa sana bila kulipa, miezi 4 ikalaliana tu. Agent alikuja siku moja na akagonga mlango. Kijana akatoka akamfungulia. Akamuuliza hiyo sauti inatoka kwa mama yako. Kijana akamwambia ni nini imeendelea, tumempendua kwa kitanda. Imagine agent hata hakuitisha pesa, alitoka tu na akaenda. Yaani ni sauti yenye hata we ukisikia huwezi simamia hapo. Hata hawa watoto wakinigeuza ile sauti natoa, wenyewe tu wanalia. Juu ni uchungu. Unajua siongei, sipumui, so ni ile ni kama mgurumo ingine. Ni kama simba akiguruma. Hivyo.
Juu hata ukitoa sauti tena utasikia uchungu.
Yaani ni uchungu.
Sasa ile sauti ya kuvuta nyama zingine ndo
Yaani sasa na ni ile hewa hakuna.
hakuna.
Juu hewa yenye ninapumua ni kadogo sana. So ni ile sauti ninatoa mgurumo hata ukiwa nje unasikia.
Na mama, sasa hivi unaongea hivi sasa tukifika pale rent bado uko na deni kama ya pesa ngapi?
Sana. Tuseme kwa saa hii inaenda kama miezi 6 sijalipa nyumba bado. Imejiweka, imejiweka. Ilifika mahali landlord mwenyewe akasema huyo mama asiitishwe pesa. Juu kitambo alikuwa analipa vizuri, wachaneni na yeye. So ilifika mahali hata takataka huku kwa ploti kuna zile takataka tunarushanga mahali zinachukuliwa, zinaenda na lori. So hizo takataka tunalipianga 50 bob.
Okay, sasa ma'am, tuki upload hii video nika display namba yako hapa chini iko ya M-Pesa.
Sasa hata hiyo
Mtu anaweza kutumia kitu.
Ninaweza furahi sana.
Juu kwa wale watu mnawatch, kama unaweza pata usaidizi wa kusupport, kuna namba tutaweka hapa na majina yako unajiita?
Naitwa Bilha Wanjiku Ngigi.
Bilha Wanjiku Ngigi.
Wanjiku Ngigi.
Yeah. Tuta display namba hapa chini. Kama unasaidia mama anasema hajalipa nyumba, watoto bado wanahitaji school fees shule, na tukimaliza hapa pia tutaongea na wao. Pia wataongea effects yenye wamepitia through mama akiwa msick na venye hiyo life ya kwanza venye ilianza. So tukiweka namba yako hakuna tatizo.
Sawa, hiyo haina shida.
Sawa sawa mama.
So niliendelea hivyo, landlord mwenyewe wakati alitumana hata pesa za takataka nisiitishwe, yeye alijicommit. Akaanza kununua mboga akipeana zinaletwa. Na ni mama, landlord sasa, na ni mama.
Landlord sasa.
Imagine ananunua tu cabbage, akiona mtu yeyote anamwambia pelekea hii namba 1, nyumba yetu ni namba 1. Ukiingia kwa gate nyumba yetu ni namba 1. So tunaletewa mboga ni landlord amenunua. So watoto wakitoka shule wanakuta cabbage hapa ama mboga zenye ziko, wanaendelea tu kutayarisha. Juu mimi niko pale pale kwa kitanda, venye waliniacha asubuhi pale pale. So hata kama ni chai waliacha wameniekea kwa kikombe, siwezi jikunywisha mimi mwenyewe. Mpaka mtu akuje, juu hii mkono haikuwa inatoka hapa. So mpaka ukuje unipatie hiyo chai hapa. Na tena nimeinama juu uzito umelalia mabega.
Mabega.
Sasa kama ni uji mpaka unipe na unipe na kijiko.
Kijiko.
Ilikuwa ni shida. Simu ikilia mpaka ukuje mwenyewe uniwekee simu hapa.
Mtu akureceive akuwekee hapo.
Sasa ilikuwa ni shida. Sitoki kwa kitanda, siwezi jigeuza, siwezi hata mosquito ikinikula, siwezi fanya chochote.
Na Jane, saizi Jane unasema bado ako kwa children's home.
Kwa children home pale.
Aswa yeye ni nini ufanya huko sahi? Hata kama kuna important yeye akikaa huko for now.
Sahii sioni chochote anafanya pale.
Akikuja hawezi kusaidia kitu yoyote, tuseme tu hata kama atafunguliwa kabiashara, hawezi kaa hapa, hata kama tu ni ya kuuza mboga hapa nje ama ni nini.
Naweza penda sana juu hata yeye pale ako pia na stress.
Huko nini halipwi kitu, si ndio?
Halipwi chochote. Asubuhi wakiamka, yeye afanye duties venye tu wenye wameajiriwa wanafanya. Kama ni kukoroga uji ya watoto wenye wamezaliwa pale, nilikwambia ni a rescue home ya young mothers. Yani watoto under 18 years wenye wameshika mimba. So ni rescue home. So wale watoto kuna wenye bado wanaendelea na masomo. Utakuta hata mtoto wa class 6 pale.
Sasa mama, tuseme ni pesa, okay. Tuseme kama anafungua kama kibanda ya mboga inaweza hitajika pesa kaa ngapi?
Tuseme sahii kibanda ya mboga, kununua hizo vijiti za kujenga, mabati kama 3. Tuseme yote inaweza fika 5,000.
Mabati lazima ikuwe mpya.
Si mpaka ikuwe mpya, hata tunatumianga hizi polythene kuwekelea juu. Haya na vijiti
But we unaweza kuwa free akifunguliwa ama hauko free akifunguliwa?
ninaweza kuwa free. Juu pia mimi mwenyewe sahii ninaweza kutoka toka, ninaweza enda pale na niketi na niendelee hata mimi kuchukua hizo pesa, yeye akikatakata mboga pale. Na tusaidiane.
Okay, mimi nitaongea na timu yangu tuone kama tunaweza kufanyia hiyo kitu, si ndio? Si bora tu kama atawekwa kibanda hivyo hivyo na shida ni
Sasa shida. Shida yenye ninaona inaweza kuwa changamoto kwa Jane ni venye ako pale. Wakati aliingia pale kuna zile makaratasi nilisign, nimeachilia mtoto kwa mikono ya wale watu. So kumchukua pale, unajua Jane sahii amefika 20 years. Na unajua yeye ako na ID yake. Yeye mwenyewe anaweza jichagulia, nitakaa na mama, nitakaa pale. Lakini mimi venye ninajua kwa roho yangu mtoto wangu anateseka pale.
Yeah, anateseka.
So ule mama kumwachilia inaweza kuwa ngumu kwake.
Okay, sasa venye mliandikishana ilikuwa a period of what ndio atoke huko ama ilikuwa aje?
Okay, pale wanachukuanga huyo msichana akiwa na mimba, ajifungue aendelee na masomo yake mpaka pahali yeye mwenyewe akisoma na aanze kuweka income yake kwa mfuko for 6 months.
Ndio wanamwachilia.
Ajifanyie kazi yake miezi 6 akisave.
Waona ako stable.
Ndio sasa waone ako stable, ndio sasa wanamtoa nje na mtoto wake, wanamuexit sasa.
So saizi hawawezi mwachilia.
So sahi Jane venye amefanya form 4 na bado anatamani kuendelea na masomo, ni pesa zimekosa pale. So amewekwa tu bedding.
Sasa mama, hata tukifanya, okay, hata tukifanya hivyo nani atajua kama yeye haezi toka na nani anaweza kuendea soko nini nini?
Lakini sasa pale Unajua sasa mambo kama ya soko ninaweza ongea tu na mtu wa bodaboda, watu waaminifu, juu kama hii plot yetu tuko na watu wanajua kesi yangu, majirani wako na pikipiki. Ninaweza tu ongea na mtu nimwambie enda soko fulani, fungiwa vitu na mama fulani, we nilete. Na mimi nikuwe na namba, siwezi kosa communication ya simu na nilete. Nitamwamini kulingana na hali yangu sasa venye iko. Naye Mungu tu atamjalia. Hakuna sitarajii ati atanikona.
Okay, sasa kama uko ready kusupport mama, unaweza tuma tu kitu yako kwa the same same number. Hata sisi tutajaribu to contribute Kenya tutaweza. Ile muda tutaelewana, but kama unaweza kuwa na pesa yako, tuma tu pesa kwa hii namba inapita hapa chini na jina ni
Ni Bilha Wanjiku Ngige.
Bilha Wanjiku Ngige, hiyo majina ya Kikuyu inanipitanga. So unaweza tutuma namba kusupport mama, amesema tunaweza mfungulia hata kama ni soko ya mboga, kuuza matunda na kufanya vitu zingine.
Hapa tu kwa barabara.
Hapa tu kwa barabara juu saizi anaweza kaa akatekate mboga ama afanyie mtu as long as ameearn kitu na kwa siku pia amesaidika.
Itakuwa sawa.
Then mtu ukimletea pesa kila siku, kesho hajui atakula nini, but akiwa na kazi yake hata kama ni kasoko, anaweza kuwa venye anaweza kuwa anajitegemea. So kama mtatusupport pia sisi tutashukuru. Sasa mama, endelea kutuambia.
Sasa unaona story yangu, ugonjwa ndio imenifamia sana. Wakati sasa nililetewa ile ndoo niende choo na Starsoft, my daughter hakurudi tena.
Mpaka sasa hajairudi.
Alikuwa anatumwa dakika 5, anaambiwa nimekupea dakika 5, kwenda tu kuchukua ndoo kumwaga na kurudisha.
Na saizi anakuja after how long?
Akuji sasa.
Muda upi hajapewa ruhusa ya kuja?
Sasa tangu kuna wakati, kuna muda umepita, wamenisimamisha kwa kanisa. Juu wakati waliongea ninatembea na wanaume huku nje ndio wamenifanyia hizi vituko. Kuna mahali ilifika wakanisimamisha kwa kanisa na ikatangazwa, na my daughter akakuja akaniambia, "Mom, nimesikia kwa kanisa umetangazwa we si mshirika wa kanisa tena." Nikamwambia na sasa kama wamenitangaza mi si mshirika wa kanisa na ndio ninawatambua wazazi wangu, ndio walini rescue from Nakuru mpaka hapa.
Hapa.
So sahii wamenitenga, basi si wanipatie hata mtoto wangu. Juu sasa kama tumekaa maadui.
Mama, nikuulize, sijai jua hizi rules. Mtu mwenye anajua hizi rules atuambie. Tuma tu comment.
Mtoto mwenye amepelekwa kwa children's home kama mmeandikishana na half kutoka, mtu hutumia process gani ndo atoke kama muda haijafika? Juu mama anasema mpaka huyo mtoto asome apate kazi aanze kulipwa for 6 months ndo atoke. Na kama unaona amekaa huko na hana kitu yote na hana usaidizi na unamhitaji, utafanya aje?
Na uadui umeingia.
Na uadui umeingia na kwa wale watu wanamsupport, utafanya aje?
Na uadui umeingia. Juu.
Kama una watch hii video, tuma tu comments tujue venye mama atasaidika juu anaumia, mtoto wake ako children's home na ndio first born na anaona yeye ndiye anaweza tu msaidia. Mwenye anajua hiyo process atuambie, juu hata sisi wenyewe hatujui process. Si ndio mama?
Juu hiyo kesi ya huyo mtoto nilikuwa naona ama mimi ninaweza enda tu kwa children home yeyote, kwa ofisi za watoto hapa tu within. Nitafute hata kama ni Kasarani, niende nielezee historia ya mtoto wangu, nione venye nitapata mtoto wangu. Juu sahii siwezi ingia pale.
Umekatazwa.
Hata ni wamenitangaza kwa kanisa, mimi si mshirika. Pia kupitia ile ndoo, wakati sasa nilipona, juu ile ndoo ilikuwa ni mtego.
Na hiyo ndio ilirudishwa ama iko?
Hiyo ndoo sasa ilifika mahali tukaitupa. Juu kuna mahali ilifika nikawezwa sana kwa kitanda siamki. Sasa ilifika mahali hata kupumua imenishinda. Kulala imenishinda. So venye tu mliniweka hivi, mtanipata tu hivyo hata kesho. Ikafika mahali sasa mpaka mikono zangu zikaturn white, miguu zikakuwa baridi. So niko pale tu, sikuli sikunywi, niko tu pale. Watoto wakitoka shule jioni wananikuta pale. Sikuli, wanafanya zao, wanalala, tena kesho asubuhi wanaamka wanaenda, wananiacha pale pale. Nyumba hakuna mtu anaingia. Juu watu wa kanisa wote wamesimamishwa wasinitafute. My daughter naye hatoki. So niko kwa hii nyumba tu hivyo peke yangu. So ilifika mahali kuna wamama tulikuwa tunashiriki nao kwa kanisa, lakini wakahama kwa hiyo church. Wakaenda kanisa ingine.
Ingine.
Jioni moja wakatembea kwetu. Mmoja ni Mluya.
Ma'am, before tuambie kuhusu hawa mama, sasa wewe una feel it's like huyu mam unamuita mam, pia huyu msichana wake anamuita mam mwenye anasimamia children's home, amekutenga kwa life yake. Hivyo ndio wewe una feel hivyo, si ndio?
Ashanitenga kabisa. Bila kubahatisha, yeye amenitenga kabisa.
Na yeye ndio uli expect anaweza kusaidia.
Yeye ndiye nilijua mzazi wangu. So kupitia hii ugonjwa yangu amenitenga cha kabisa. Juu kuna mahali ilifika akaelezea ati kama huyo mama anagonjeka na ugonjwa na imeenda matibabu imekosekana, sio basi ni wanaume wenyewe amechukua, na anaongea na my daughter. So hiyo ilifika mahali nikaona kweli huyu mama Kenya ameni, yani unajua kuna ile kupanda mazungumzo mbaya kwa mtoto. So amepanda kwa mtoto wangu. Afadhali yeye mwenyewe angekuja kwangu kuliko kupanda hizo maneno kwa mtoto.
Angekuambia, Na before afikishe ripoti kwa mtoto kuna watu wengine pia ameambia.
Si pia kuna watu wengine huko kwa kanisa juu kanisa niliacha kuenda kitu mwezi wa tatu. Venye sasa ni 2022 mwezi wa tatu.
Last year. So saizi ni mwaka inaisha kama miezi 11 hivi.
Ni kama mwaka unaenda sasa. Sasa badala yeye mwenyewe akuje aniface aniambie iko hivi na hivi, Mama Jane, tutaomba hivi na hivi ama tutasaidiana hivi na hivi. Mbona anaita mtoto wangu pale, anampea maneno.
Na yeye mwenyewe amewahi kuja hadi hapa?
Yeye mwenyewe kuna wakati amekuja hapa, lakini amekuja date 24 December. After hiyo ugonjwa yote hajakuja kwa nyumba yangu. Amekuja date 24 December. Na ni yeye pastor, yani ninamtambua kama pastor wangu.
Pastor.
Bwana yake pia ni bishop. Na nikigonjeka gari wananipea ninapelekwa hosi. Gari nimepewa mara 4. Yani ugonjwa imeniweza sana. Mara 4 ile ya kuwezwa ati sijielewi, siongei. Wananipea gari na wananipea driver. So mimi napelekwa Kiambu na ninarudishwa kwa nyumba. Lakini pesa za kuenda matibabu ni mimi nijue kwenye nitashughuli.
Utatoa.
Na unajua bado watu wetu pale hawana namna. Nilikwambia mimi ndio first born. So wenye wako nyuma yangu pia hawakuweza kusoma vizuri.
Kusoma vizuri.
Wenye wako, my brother mwenye amenifuata pia ni watu wa mijengo, vibarua. My sister anafanya house girl. Mwingine ameolewa juzi. So ni watu hawana namna kabisa. Hata wakati nilipigia my brother nikamwambia sasa itabidi mnitafutie diapers. Hakuweza kunijibu.
Kanyamaza.
Akanyamaza juu pia yeye anapitia changamoto kwake. Ako na familia, kazi hana, unaona? Na yeye ndiye ninatambua anaweza nisaidia.
Anaweza kusaidia. Oh. Okay, so tulikuwa tumefika hapa, tuendelee. Kuna watu ulikuwa unashiriki nao wa kanisa, kuna Mluya hivyo ulikuwa umefika hapa.
Nilifika mahali kuna wakati watoto walitoka shule jioni, wale wamama wakabisha mlango wawili. Mmoja Mkamba, mmoja Mluya. Wakati waliuliza watoto, mama yenu wako wapi? Ako kwa kitanda. Walipita tu mpaka kwa kitanda. Venye walinikuta ile hali niko nayo, Walianza, huyo mmoja aliscroll simu yake akaniekelea kwa masikio. Hebu sikiza huyu mtu wa Mungu venye anaongea. So huyo mtu wa Mungu wakati aliniuliza maswali, nilishindwa nitajibu nini. Akaniambia hakuna venye mchungaji wako anaweza kaa na ajui kondoo zake venye zinalishwa.
Yeah.
Unaona? Mbona huyo mchungaji hajakuja kukuona? Hapo hakuna ugonjwa. Yeye ndiye anajua kenye kinakuku.
Kinakukula.
So venye alinipea hiyo mawazo na mimi nikaona kweli inaweza kuwa ni ukweli juu kama mimi nashiriki pale kwake, ndiye amenirescue from Nakuru.
Inaweza kuwa ni ukweli. Amekusimamisha kanisa?
So ninamtambua bado kama mzazi na hajakanyanga kwa nyumba yangu, na ako ni kama dakika 10 kutoka kwake na hapa kwangu. Na hii ugonjwa yote anapeananga gari na hajawahi yeye mwenyewe, ehe, yeye mwenyewe hajawahi ingia hapa.
Mwenyewe hajai kuja.
So wakati ule mtu wa Mungu niliongea na yeye, aliniambia anaishi Kayole na ni mwanaume. Aliniambia hiyo historia yako, mbona hao wachungaji wako hawajakuja kukutembelea hata kukuombe, hata kukuona? Kwa hivyo hao ndio wanajua kenye kina kuku.
Kinakukula.
We tafuta kiwango ya pesa fulani, hawa mama ukipata kiwango ya pesa watanikujia mimi, nitakuja mpaka hapo kwako Marurui na nitakuombea. Hiyo si ugonjwa. Akaniambia hiyo si ugonjwa uko nayo, hiyo ni pepo umerushiwa, na usiende hospitali tena. The more unaenda hospitali, the more unagonjeka.
The more unapata unagonjeka.
Kumbe the more ninameza zile dawa za hosi na mashindano, ndio bado ninajiongezea juu hii ugonjwa si ya kutibiwa.
Shida. Na venye we uliacha, venye uliacha kumeza, ukafeel aje sasa?
Sasa kuna mahali ilifika mimi nikaziacha. Juu hata nikizimeza hazikuwa zinateremka.
Unazisikia tu ziko hapa.
Unajua sasa nimelala na meza nimelala. Siketi. Kila kitu mimi nakunywanga nimelala. So nilikuwa nasikia haziendi, zinanichoma. Ilifika tu mahali nikaachana nazo. Sasa nikaambia Mungu fanya venye unataka sasa na mimi unitumanie from nowhere.
Na mimi.
Mimi sijui utatuma nani. Wewe tumana tu kwenye utatumana. Ndio wale wamama walikuja. So wakati tuliongea na hao wamama kwa simu, walitoka tu na wakarudi kwao. Wakaniacha tu kwa hiyo hali. Kumbe ule mmoja wa wale Mluya hakuenda kulala, alienda akaongea na bwana yake. Kamwambia kuna mama nimetoka kumuona na ni mgonjwa sana. Na hii 200 unaniachianga ya kununua sapa. Kesho wenye utaniachia, naenda kuchukua huyo mama nimpeleke kanisa mahali naendanga. So ule mama alilala kwake, lakini asubuhi by saa 1 alikuwa hapa.
Alikuwa hapa.
Akakuta my daughter Lucy. Lucy sasa alikuwa ameacha shule. Alikuwa form 1, lakini kulingana na ugonjwa venye ilikuwa imenipeleka sana, nilikuwa nimeongea naye nikamwambia sasa wewe utakuwa ukienda shule. Juu niko peke yangu kwa hii nyumba, kama ni ndoa hata hakuna mtu wa kunimwagia, Jeni mwenyewe apei ruhusa. So wewe Lucy usiende shule, wewe ndio tutakuwa tukikaa na wewe. Ule mama Mluya alikuja na akapata my daughter hapa. Akamuuliza nguo za mama ziko wapi nimtolee nimvalishe. Nataka kumpeleka mahali maombi. Naye Lucy akamuonyesha nguo zangu mahali ziko. Ule mama alizitoa tu na akanivalisha. Sasa hapo sikatai chochote.
Unaweza kubali anything.
Hata kama naenda kuchinjwa hiyo nitaenda tu juu siwezi fanya chochote.
Nenda tu.
Wakati ule mama aliniinua akanivalisha nguo na ile sauti yangu tu kelele, ninatoa tu kelele, siongei, kupumua ni shida. Yeye ako na 200 zake zenye aliachiwa na mzee anunue unga, alikuja nazo na wakaita pikipiki. Kuna jirani wetu mmoja hapa mwanaume, kijana hajaoa bado. Naye alikuwa tu nje. Akawaambia kama ni pikipiki wacheni niwafungulie geti kubwa, ako na ufunguo, akatufungulia geti kubwa.
Kubwa.
Pikipiki ikaletwa mpaka hapa kwa mlango. Wakanibeba mpaka kwa pikipiki. Na ule mama akakalia. Akaambia huyo mtu wa pikipiki tunaenda Zimmerman, utatulipisha pesa ngapi? Akasema hapo ni 200.
200.
Sisi tukaenda. Kutoka tu hapa kufika kwa gate, imagine ile pikipiki kaanguka hapa kwa gate.
Hapa.
Na sasa sina ile nguvu ati ninajisupport. So wakati tulianguka tunaanguka tu kama mahindi, unaona?
Mahindi.
Ule kijana mwenye neighbor huyo mwenye alitufungulia gate ndiye alikuja akatusupport na tukaendelea. Huyu mzee wa pikipiki alisema yeye ametetemeka mikono, hajui ni nini imeendelea. So hata yeye ameshangaa pikipiki ni yake, hajaiangusha mtu na ametuangusha. Akatuomba tu msamaha tukakubali. Na akatupeleka mpaka Zimmerman. Kufika Zimmerman, mimi sikujua mahali napelekwa. So pikipiki nilitolewa, nikashikwa na wamama, nikaona nimekalishiwa kwa crates za soda mahali kwa duka. Mi kukalia hapo ndio kidogo kidogo tu nikakuja tena nikabebwa, nikapelekwa sasa tena kwa nyumba. Nikakalishiwa kiti ya plastic. So kumbe pale ni kwa kanisa. Lakini sasa sina, yani hata kutembea ni ile ninabebwa kama kigunia kia sukuma kuvuruta hivi chini. Juu hata miguu yenyewe ni kwenda tu ikivuruta mchanga chini. Sina ile kujisupport. Nikapelekwa nikaketishwa chini kwa kanisa.
Kanisa yenyewe ni ya mwanamke. Mwanamke tu venye alitaja, Shiko ni nani? Imagine macho yangu ilifunguka na ikamuona. Sasa si nilitolewa kwa nyumba, sioni, siongei, sikunywi, sifanyi chochote.
Hapo hukuwa unaona kitu.
3 days mbele sikuwa nakunywa hata maji, niko tu kwa kitanda. So hata mwili imeturn, niko white.
Alafu pastor akauliza jina.
Sasa wakati pastor aliuliza Shiko ni nani, after amehudumia watu kama wanne. Na unajua mi nilikuwa naambiwa, nilikuwa mbali sana kama namba 40, so walikuwa wanatarajia tutatoka pale kama saa 9 juu ni huduma inaendango hiyo siku. So pastor wakati aliuliza Shiko ni nani, mimi nikafungua macho, mikono saa iko hivi, nikamfanya tu ni hivi. Akauliza, oh, wewe ndio Shiko eh? Naona vinonda nyingi sana kwa watoto wako. Mi nikaitikia tu. Siwezi ongea, siwezi fanya chochote. Akaniuliza, mbona naona uko na kitu imekufunga kwa kiuno?
Huyo pastor anajiita nani?
Ehe, huyo pastor anajiita Pastor Karo.
Pastor Karo, kanisa yake?
Kanisa yake iko hapa Zimmerman, inaitwa Word of Grace.
Word of Grace.
Hapo ndio nilipelekwa. Na hapo ndio nilitoka kama ninasimama. Wakati aliniambia tunaona kobra imekufunga kwa kiuno yako na katika jina la Yesu itatoka. Na watu wakaambiwa, ebu semeni katika jina la Yesu itatoka. Watu wakachangia, wakaongea, wakaomba. Wanaume walikuwa, wamama walikuwa, watoto walikuwa, wote machozi. So watu venye nimekalishwa chini hawakujua ni nini inanisumbua. Lakini sasa wakati ule pastor alianza kuongea ndio watu wakajua kenye kinaendelea. Sasa tukiwa pale akiomba, yeye akiomba tu, mi niko tu pale.
Niendelee.
Ndiye akaita huyo mama akasema Reverend. Na mimi huyu mama wetu wa kanisa ninamtambua kama Reverend na pia namtambua kama mzazi.
Mpaka akaita hiyo jina Reverend.
Alitaja kwa kanisa watu wamejaa, watoto walikuwa, wanaume walikuwa, wamama walikuwa. Reverend, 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 mbona unataka huyu mama aanguke akufe, aache watoto wake wakiteseka? Sasa mimi wakati nilisikia hivyo nikashangaa, kwani huyu mwanamke simjui, sijawahi muona kweli? Amejuaje Reverend? Na tena mi sina Reverend wawili, Reverend ni ule tu mmoja.
Mmoja.
Kwani Reverend anaweza kuwa ai, huyu mama ni kama elewi kenye anasema. So nikaanza kuona huyu mama atuendamani. Juu kulingana na venye ninajua huyu Reverend amekaa na mtoto wangu akiwa pia
Hata karibu udhani hiyo sasa huyu pastor anaitwa umesema Karo anajaribu kuleta tu kakitwa kako.
Karo. Hata nikashangaa nikashindwa, kwani huyu pastor ni nini mbaya naye? Reverend venye ninamjua na gari amekuwa pia akinipea niende hospitali, anajua kenye anasema.
Anaweza kufanyia kitu eh.
So wakati alisema Reverend, Reverend, mbona unataka huyu mama akufe, watoto wake waachwe wakikula shida? Akasema mama, utasimama katika jina la Yesu, utapumua katika jina la Yesu, sema amen mara tatu. Wapi ninaweza kuongea?
Huwezi.
Haya, pumua mara tatu. Wapi? Kahewa ni kale kadogo tu. Na imagine ilifika mahali akasema, enda nyumbani, shida yako imeisha. Na hajaniekelea mkono. Yeye ako pale tu ameketi kwa madhabahu na mimi nimeketi chini kama washirika wengine huku kwa viti. Aliniambia enda nyumbani, shida yako imeisha. So wakati alisema enda nyumbani, huyu mama mwenye alinipeleka ako tu hapa next na mimi. Akaanza sasa kusimama kukaa kama mwenye ataniinua. Yeye anishike hii mkono na huyu mwenye ako pande hii pia anishike mkono wanisimamishe.
Hiyo mkono.
Waliniinua na wakakaa kama wananisimamisha, lakini siwezi simama. Ni ile miguu hata haina nguvu, ni kuinama. Sasa nilikuwa naona kufika chini ndio rahisi na mimi kuliko kusimama juu nimebeba mzigo kubwa sana yenye siwezi inua nisimame.
Kuliko kuinuka.
Tena hizi mbavu haziwezi stretch. So wakati waliniacha, waliniinua na wakaniacha tu hapo. Wakakaa chini wakilia wote. Mi nikabaki peke yangu. Sasa kitu ninaona rahisi ni kushika chini. Juu siwezi rudi kwa kiketi, naona sasa kuguza chini ndio rahisi. Ule pasta bado anang'eng'ana na maombi. Utasimama katika jina la Yesu. Sema amen mara tatu. Pumua mara tatu. Imagine nilifika tu mahali nikasikia mzigo imeenda. Kabisa.
Ukiwa tu kwa kanisa.
Nikiwa tu pale peke yangu, so nimeinama, naona sasa niguze chini, mzigo ilitoka. Nikasikia nimekuwa mwepesi. Haya, nikasikia hata nitasimama, ninajibeba mwenyewe. Sikuwa nijibebe mwili yangu mwenyewe. Miguu ikasimama na nikasikia nitajibeba mwenyewe. Nikasimama kabisa. Akasema pumua mara tatu. Nikasikia hewa imeingia. Sema amen mara tatu, ikaanza kutoka. Kitu sijawahi ongea, ikaanza kutoka. Mpaka leo hii. Nilitoka hapo nikitembea.
Mpaka saa hii.
Mpaka sasa hivi. Nilitembea, nikastepu miguu tatu, akaniambia tembea, nikatembea mpaka mwisho wa kanisa.
Mama, niko na swali sasa. Umetembea.
Saizi uendi kanisa. Mbona usiende kanisa kwa ya huyo madam?
Naweza taka kuenda sana kwa huyo madam juu pale ndio nilipona.
Juu hapo ndo sasa maisha yako iko.
Na hapo ndio nilijua ukweli wote, lakini pale pia ni mbali na hapa ninaishi. Ninatumia 20 bob. Yaani hata kama nimetembea, sijaweza kutembea sana. Bado niko na maumivu kwa mbavu za upande huu wa left. Juu upande huu wa right ndio uchungu ulikuwa.
Kutoka hapa hadi mpaka wapi?
Zimmerman. Kutoka hapa mpaka stage pale kwetu, mpaka niende na pikipiki. Siwezi afford kutoka Ni 50 bob.
Kutoka hapa mpaka hapo ni 50 bob.
Kutoka hapo stage mpaka Zimmerman ni mbao. Lakini naona kushuka hapo Zimmerman tena niende kwa kanisa bado nitachukua pikipiki. So heri nitoke tu na pikipiki kwa nyumba hadi kwa kanisa kuliko kuenda na transport.
Sasa kwenda 200 kurudi 200.
Sasa hivyo. Kwenda atanilipisha 150 na kurudi pia 150.
So tuseme ni 300 kama unaenda ukirudi.
Ni 300. Sasa hiyo tu ndio inazuia nisiende kanisa.
Lakini sasa mama, saa hizi venye uko, kuuliza tu. Nimeona huwezi tu kutembea pole pole, huwezi fika stage ukitembea pole pole. Pole pole.
Ninaweza.
Unaweza toka tu kama ni saa 2 na kina Lucy. Mkitembea hapo, ukifika hapo uingie kwa gari. The more unatembea, the more Mungu anafanya aje?
Ninaweza, lakini sasa hiyo kutembea bado inanishinda. Juu upande huu uko na uchungu. Unaona upande huu wote wa mbavu hizi za pande hii ziko na uchungu. Si ati niko sawa bado.
Juu mimi naona mama Bado uko vibaya.
Niko ni venye tu saa hii tukiongea huwezi jua. Lakini ukiniambia nisimame nitembee utaona kuna kitu. Juu mimi mwenyewe kusimama hivi straight siwezi.
Sasa maisha yako hiyo anaitwa nani? Achana na Reverend.
Karo, Pastor Karo.
Karo. Akaokoa maisha yako hadi kwenye huko.
Aliokoa maisha yangu na nilitoka pale nikitembea. Imagine tukapanda gari matatu kutoka kwa kanisa mpaka kwa stage mguu. Tukaingia matatu. Hata ikigonga bump sina shida. Na ujue uchungu ulikuwa. Pikipiki ikigonga kamawe nilikuwa nasikia nitaisha. Tulirudi tu vizuri mpaka kwa nyumba na huyo mama. Kufika kwa nyumba chai, wakaniletea chai. Na nimekaa bila kukula, bila kukunywa.
Ukakunywa chai.
Haya, kuna chakula walikuwa wamepika usiku watoto lakini hawakukula juu hakukuwa na furaha kwa nyumba. Hiyo chakula ikachemshwa tukaikula vizuri na huyo mama. Sasa nikamuuliza juu tumetumia 200 yako, utaenda kupikia nini mzee na mtoto? Aliniambia hakuna shida, hatuwezi lala njaa, heri niende kwa duka nikakope.
Huyo mama mwenye alikupeleka.
Sasa wakati tulikula chakula yetu hapa ya mchana, mama aliniambia wacha nirudi kwangu nikaangalie mtoto kama ametoka Yeye akaenda zake, mimi nikabaki.
shule.
So wakati nilibaki, kuna mama alikuja kunitembelea akanipea 500. Mimi venye aliniachia 500, nilituma tu Lucy wangu. Nikamwambia unakumbuka ule mzee wa pikipiki? Enda unitie huyo mzee. Mzee akaletwa mpaka hapa. Wewe ndio ulinibeba siku ile tukienda kanisa eh. Unakumbuka hiyo kanisa? Mimi siku notice, hata sikujua iko wapi. Juu sikuwa naona kitu. Sasa mzee ndiye alikuja hapa tukaongea naye wa pikipiki, akaniambia ninajua mahali iko. Nikamuuliza unaweza nipeleka utanilipisha pesa ngapi? 150. Nataka tuende saa hii. So mzee alinibeba tu vizuri tukaenda church na nikaenda sasa nikiangalia barabara nikaijua mahali iko.
Iko.
Nikaface yule mwanamke vizuri Karo, Pastor Karo, na nikamuelewa ni mtu wa Mungu. So tukafanya maombi naye. Pale ndiye aliniambia, we mama, kuna ndoo naona umepatiwa ya kutumia ya kuendea choo. Hiyo ndoo the more unatumia the more unaendelea kugonjeka. So itabidi hiyo ndoo uachane nayo na uichome. Mimi
Ndio sasa ukakuja kuitupa.
Sikuitupa hiyo wakati, imagine. Bado shetani ananifuata tu. Nilikuja nikatenga hiyo ndoo nikaiweka kando, lakini siitupi. Unajua my daughter alikuwa ameambiwa nikitumia nikimalizia airudishe.
Irudishe, sasa ndio iende ifanyiwe maneno.
Sasa nilikuwa naona hiyo ndoo niiweke tu, nitafute pesa, nikipata pesa ninunue ingine inafanana na hiyo, nipe my daughter arudishe asigombanishwe pale.
Irudi.
Juu alijulikana aliitoa. So nikaona my daughter ataenda kujibu nini, wacha nipate pesa ninunue ingine, nimpe ndio nichome hii. Kumbe nikiweka hapa sitawahi pona. Sasa Sasa ule mama alinipelekanga kanisa bado ananitembeleanga kuniona venye naendelea.
Hiyo ndio inakufunga.
Nikamwambia hata nilirudi kwa Karo na akaniambia hivi na hivi. Huyo mama nikamuuliza sasa akirudi kwake jioni, nikamwambia na hakuna venye unaweza lete mzee wako hata anisalimie, hata ajue mahali unakujanga.
Karo sasa akakuuliza hivyo.
Mimi ndio nauliza huyu mama mwenye Mluya alinipeleka kanisa.
Mama. Oh,
Nikamwambia hakuna venye unaweza enda ukuje na bwana wako hata anisalimie na ajue mahali unaendanga. Na hata nimuone mwenye alikupea hiyo 200 tukaenda nini kanisa na hizo pesa, nimuone tu nimjue. Alienda na akakuja na bwana yake hapa. Sasa bwana yake pia ni Mluya. Wakati walikuja mi nikaanza kupea bwana yake story from zero mpaka mahali nimefikia. Bwana yake aliniambia saa hii tukiongea kama hiyo ndoo iko kwa hii nyumba itolewe nje. Nikamwambia sasa siwezi toa hiyo ndoo nje.
Juu nimeitenga siitumii.
Mm.
Nataka nikipata pesa ninunue ingine irudishwe.
Mm.
Mzee wake alikataa. Na bibi wako hapo wameketi wawili. Akaniambia, Mama Jane, hiyo ndo tukiongea maneno mbili ikue nje.
Mm.
Nikaambia my son, Waweru kuja utoe hii ndoo. Pia Waweru alikuwa ameichukua na akaekelea box yake ya manguo.
Mm. Mhm.
So inakaa kama meza.
Meza. Ah.
Nikaambia Waweru, kuja uchukue hizi nguo zako uweke chini. Uchukue hii ndoo uitoe nje, uweke tu hapo kwa stairs. Ilikuwa jioni jioni.
Mm.
Nitaichoma kesho. Mzee akasema ndoo itolewe na ndoo ikatolewe.
Na mpaka unafungwa, mpaka unaambiwa utaichoma kesho.
Ikatolewa.
Yaani shetani anakushika.
Ehe. Eh, kesho na ni usiku.
Utaki hadi kuichoma, unasema kesho. Mm.
Wakati mtoto alitoa ndoo na akaweka hapa nje, hapa tu chini hapa kwa stairs.
Mm.
Sasa huyo mzee wakakunywa chai yao, walipikiwa chai na watoto na wakatoka wakarudi kwao. Nikakaa kwa nyumba nikafikiria, kwani hii ndoo kwani iko na nini? Sasa tukalala. Kesho yake asubuhi mimi bado niko kwa kitanda, watoto wakaamka wakafanya shughuli zao.
Bado Lucy haendi shule.
Aendangi.
Mm.
My son alichukua ile ndoo.
Mm.
Hata yeye mwenyewe nafikiria aongeangi sana, ni mpole, lakini nafikiria juu
Mm. But leo ataongea, lazima tupige story na yeye na Lucy.
nafikiria aliona hii ndoo venye imesemekana itolewe nje na mamu haezi amka kuichoma, si niende tu niitupe.
Mm. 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 Mm.
My son alichukua ile ndoo na akafuata njia na akaenda huku chini, kuna mto huku, akairusha kwa maji na ikaenda na maji.
Kaitupa huko. Let's say praise God.
Sasa sikia venye alitupa, mi sijui, niko kwa kitanda.
Mungu wako, si ndio? Mm. Mm.
Nikaita my daughter nikamwambia, Lucy, nasikia kwenda choo na itabidi niende choo ya nje.
Angalia sasa.
Enda uangalie hiyo choo venye iko, ukuje unitoe kwa kitanda. My daughter alienda akaangalia choo akaniambia iko sawa mama. Nikachukua leso. Unajua sasa siwezi simama.
Mm. Mm.
Nikachukua leso nikajiekelea kwa kiuno ndio hii leso inikaze.
Mhm.
So kujiekelea hivi ndio niweze kusimama.
Mm.
Singesimama bila kitu inanisapoti. Sa hii nikiishika hivi imenikaza.
Mm. But sasa mwili uliacha kubeba mizigo mizito.
Nikasimama. Mizigo imeisha, lakini uchungu kwa mbavu iko.
Mhm. Bado kwa mbavu chungu iko.
Lakini sasa ninaongeanga na ninapumua vizuri, lakini kuna ile vinonda inakaa kama polythene ikianguka kwa nyasi, venye inachomanga hiyo nyasi.
Mhm. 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 Mhm.
After week polythene imelalia nyasi, alafu uitoe, si utapata hiyo nyasi iko yellow yellow.
Hey, unaona ina hiyo kusweat uitoe utapata is like hiyo nyasi Yellow yellow
Sasa nikadhani hizo vinonda zenye nilikuwa nasikia chupa ndizo zimebaki.
zinapona.
So hiyo uchungu ilikuwa bado ni kali, lakini ninapumua tu na ninaongea.
Mm. Mm.
So hakuna venye ningesimama direct mpaka nijikaze na leso.
Mm. Na leso pole pole.
Ndio nirudi nikae mwenye sasa anataka kuinuka hivi.
Mhm.
Ndio sasa nisimame.
Mhm.
Si ile kusimama ya kabisa, ni ile kusimama sasa hivi ndio nimesimama.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa nitoke niende choo.
Mhm.
Nilitoka tu hivyo, nikatembea, nikaona ni miujiza juu.
Mm.
Hata mimi mwenyewe kujitoa kwa kitanda ilikuwa tu ni shida. Na nikaenda choo.
Mm.
Na nikatoka kwa choo nikarudi.
Hiyo sasa ni mwaka gani sasa?
Sasa hii ni Disemba.
Ya huu mwaka umeisha 2022.
2022 Disemba mwanzo mwanzo.
Mm.
Kuna kiti watoto walikuwa wamenitafutia, hii kiti ya plastic.
Mm.
So nikawaambia nitoleeni hiyo venye nilitoka kwa choo.
Mm.
Nitolee kiti hapa nje, ile iko pale.
Hiyo kiti naona ya blue.
Hata ni mimi nimetoka kuikalia tu.
Mm. Mm.
Nitoleeni hiyo kiti pale nje niote kajua.
Mm.
Nikasikia kajua nikatamu. Imagine nikiwa tu pale nje nikiota jua. Nikawaambia pandisheni hiyo kiti huku juu kwa stairs.
Nikae huko.
Nikae huku juu. Miguu sasa imepata mpaka kutembea stairs.
Mm.
Sasa ndio nikauliza Lucy, unaniambia Waweru ako huku juu, ako wapi?
Mm.
Kijana ndiye alikaa akakuja. Nikamuuliza kwani ulikuwa wapi? Ah, mama, mimi nilienda kutupa ndoo. Nikamuuliza Waweru, umeitupa wapi? Kwa mto na imeenda na maji. Umetupa saa ngapi? Ah, mama, kama dakika 30 zimeisha. So wakati tu alirusha ile ndoo kwa maji, ndio mimi nilitoka.
Ndio wewe ulifunguka, ulisikia kwenda choo ukafunguka mwili.
Na nikafunguka kabisa.
Mm.
Na hapo na hapo mpaka leo mi naendanga choo ya nje.
Ngoja tuseme amen, Mungu wako.
Mungu kuna Mungu.
Director unaendanga church? Viki unaendanga church?
Naendaga.
Dash unaendanga church? Hey, twende kanisa, Mungu wako.
Kuna Mungu.
Lucy unaendanga church?
Kuna Mungu.
Eh? Hey, nasikia kuna siku alisema aendi nirudi kwa nyumba. Hey.
Hapo na hapo unasikia nikapona.
Mm.
Nikaanza mpaka bathroom naenda ya nje.
Ya nje.
Imagine kitoo, acha nikuambie. Hiyo ndoo ilikuwa imebebana na mapepo. Una imagine mpaka mtoto kwa nyumba anakukana anasema we si mama yake. Yaani pepo tu imesukumiwa kwangu tu.
Sasa huyu ni mtoto mgani alikukana?
My third born, Lucy.
Uh-huh.
Kale kasichana na waelezea nilikuwa nimekaachisha shule ndio kakae na mimi nyumbani.
Mhm.
Imagine huyo mtoto ilifika tu mahali.
Mm.
Akatoka kwa nyumba on Monday, akajitoa mwenyewe na akalala nje na sijawahi ona tena.
Mhm.
Tukamtafuta hiyo usiku wote hatukumpata. Na unaona hali yangu si mzuri, so siwezi tembea sana.
Mhm. Mhm.
My son ndio walitoka kumtafuta na jirani.
Mhm.
Wakamkosa. Tuesday pia hapatikani.
Mm.
Na akaona kasimu kake, kuna kasimu anatumianga.
Ukipiga kasimu.
Kupiga simu ashiki, kanalia hashiki. Sasa mimi nikashangaa huyu mtoto anaweza toka aende wapi?
Na sasa alikuwa ameenda wapi?
Kitu ya kwanza nilifikiria anaweza kuwa kwa hiyo children home.
Aha, ukaenda huko.
Juu pale ni nyumbani, ni kama kwa nyumbani kabisa kwa wazazi.
Mm.
So kupiga simu pale, my daughter pia mkubwa ako na simu.
Akasema hajamuona.
Hajamuona mahali. Ai, tukakaa tukachanganyikiwa. Tuesday ikafika morning hapatikani.
Mhm.
My daughter akanipigia, amekuja hapana. Ikabidi sasa niite mzee wa kwa chief. Kuna mzee niko na namba zake.
Umwelezee. Mm.
Nikamwambia unaweza fika kwangu, akafika kwangu. Nikamwambia mtoto alitoka hapa jana na hadi sasa hatujajua mahali yako, ako na simu. Akaitisha hiyo namba akaipiga, pia haichukuliwi.
Mhm.
Tukakaa Wednesday. Sasa kufika Wednesday mi nikaamkia pale polisi, nikaripoti kuna posti iko hapa karibu na kwetu.
Mm.
Kuripoti hiyo ripoti, wakaniambia wewe mama, mtoto anaweza toka aje kwa nyumba hizo siku zote na hujaripoti?
Mm. Mm.
Nikawaambia mimi kulingana venye ninajua, masaa 24 kama haijapita siwezi report missing.
Reporting. Mm. Mhm.
So nilingojea hii masaa ipite tena, hali yangu haijakuwa mzuri sana, kukuja hata kufika hapa post ni kujikakamua tu.
Mm.
Wakati nilielezea wakaniuliza na unaweza guess mahali popote anaweza kuwa. Niliwaambia huyo mtoto hata kama ametoka kwangu haezi enda nje ya watu wa church.
Mm.
Anaweza kuwa tu kwa boma moja ya mshirika wetu wa kanisa.
Mm. Mm.
Jua watoto waendangi sana.
Mm.
So venye tuliguess tukamtafuta. Nikatuma maisani mahali kwa mwalimu wao wa teens.
Mm.
Kuna youth na teens. So wakati alienda pale akamkosa pale. Kuuliza uliza kidogo akasikika alikuwa ameonekana na mwalimu wa youth.
Mwalimu mwanaume madam.
Madam anaitwa Njeri.
Oh, eh.
Ehe. Saa kwenda kwa Njeri, si hatuwezi enda peke yetu juu ni kwa wenyewe.
Mm.
Na bado ile kanisa ndio hiyo imenishuti nje.
Mm.
So ilibidi bado nirudi pale kwa chief, nikaelezea nasikia fununu tunaweza mpata mahali fulani. Si tupeleke na tena ni third floor.
Mm.
So hizo stairs siwezi panda. Mzee alisema haina shida, twendeni tumwangalie kama tutampata pale.
Mm.
Tukafika geti tukafunguliwa.
Hayuko.
Yeye mwenyewe ndiye alipanda stairs, mzee wa kwa chief, na akamtoa kwa nyumba.
Mhm. Akatoa nani huko?
Imagine.
Lucy huko.
Na alitoka from Monday, Wednesday ndiye anapatikana kitu mwendo wa saa 6.
Mm. Mhm.
Alimtoa kwa nyumba ya Njeri.
Mhm.
Na Njeri mwenyewe hawako. Wanaishi na dada yake wawili.
Sasa venye uliuliza akasema shida ni nini?
Mimi hata sikuongea naye. Chifu alimshika tu, tukampeleka mpaka post.
Mm.
Kufika post, askari wakaanza kumuuliza, mbona ulitoroka nyumbani?
Mm.
Ati mimi sasa nitakaa hapo aje na sijui kama huyu ni mama.
Mhm.
Ati hujui kama huyu ni mama.
Mm.
So ilibidi wale wa askari waniulize, huyu wewe, huyu ni mtoto wako?
Mm.
Nikawaambia yes, ni mtoto wangu.
Mm.
Ikabidi waite Waweru, my son.
Mm. Mm.
Waweru, huyu ni mama yenyu? Eh. Ni mama yenyu ama ni mama wa kambo? Ni mama.
Mm.
Mnamtambua kama nani? Ni mama.
Mm.
My son akarudia ni mama.
Mm.
Lucy akaulizwa, huyu ni nani kwako? Hata mi nataka kujua leo yeye ni nani kwangu.
Mm.
Imagine mtoto anakukana tu mbele mpaka ya askari.
Mm.
Mpaka mbele ya ndugu yake.
Mm.
Akaulizwa unasomanga uko form 1. Nani analipanga school fees? Ni mama.
Hiyo ni pepo, hiyo ni pepo ishindwe.
Ukigonjeka nani anakupelekanga hosi? Ni mama. Na utaki, unasema unataka kujua kama yeye ni mama. Nataka kujua leo kama yeye ni mama. Imagine pepo tu imesukumiwa mpaka kwa watoto.
Mm.
Yaani venye tu nilipona, hii ugonjwa sikuwa nipone, nilikuwa nikufe mwezi wa 10.
Mm. Mm.
So venye hawa watu wameona ninatembea kwa barabara nimepona, wakuniacha. So wamenisukumia sasa kwa watoto.
Mm.
Juu hawajaamini mpaka leo ninatembea. So walirudisha hiyo maneno kwa watoto mpaka mtoto inafika mahali anakukana.
Kwa watoto. Mm.
Hiyo ni Wednesday na mtoto ikasemekana anaongea rudeness. Askari akasema alale pale ndani.
Akalala.
Alilala, kesho yake akapelekewa food hapa na my son.
Ako na miaka ngapi sasa? 10 na ngapi?
16. Imagine mtoto hata hana ID.
Lucy. Eh.
Ilibidi akalala.
Aongee mama ni nani?
Tukarudi kwa nyumba. My son akasema mamu nitampelekea food. Nikamwambia hapa kwangu utoi chakula ya kupelekea mtu anitambui.
Mm.
My son akaniambia mamu itabidi tu nimpelekee ni wetu. So akapaki na akampelekea usiku.
Mm.
Kesho yake siniamkia asubuhi.
Ya, angoje mashtaka sasa.
Ndio. Sasa niende niandike statement, tujue mtoto alichukuliwa na ni nani.
Na nani? Atatueleze alichukuliwa na nani?
Imagine venye tumerudi nyumbani hiyo jioni.
Hmm.
Tukakawia, kesho yake tukalala, kesho yake asubuhi kuamkia kwenda pale. Kufika, maneno ikanigeuka tena.
Ati
Ati we mama, inaonekana wewe ndio ujui kukaa na watoto.
Lucy ameongea maneno huko sasa.
Si Lucy, imagine wale watu wako na my daughter pale. Walienda usiku, walienda usiku pale.
Kwenye jeni yako wakaenda usiku.
Si unajua Njeri ule alilala na Lucy hizo siku mbili, ni wa church. So wakati alikuta Lucy hayuko, alitaka kujua Lucy ako wapi. Na wakati walienda kuripoti kwa chief, waliambiwa na huyo mzee wa kwa chief, mtoto tumempeleka post.
Post.
Kumbe alitangazia hawa wachungaji wa kwetu. So walienda hiyo usiku tu na wakatafuta Lucy na wakampata pale. Sasa mimi sijui waliongea maneno gani. Kuamkia Thursday asubuhi naenda tuandike statement. Hey, kufika pale askari ananiambia, wewe nasikia mama hata umekosana na watu wa kanisa. Sasa wewe nasikia wewe ndio umeshindwa kukaa na watoto wako. Sasa wewe tutakusaidia aje? Nikawaambia kama mmeshindwa kunisaidia, nipatieni mtoto wangu, mimi mwenyewe nijue hatua yenye nitachukua.
Nitachukua.
Wakafungulia mtoto wangu tukarudi naye kwa nyumba. Sasa ni Thursday. Imagine sijajua mahali alikuwa, sijui kama ni ukweli amekuwa hapo. Sasa nimekuja tu naye sina habari. Kukaa naye Thursday, hiyo Wednesday akaoga. Si akalala kwa nyumba. Thursday akaamkia tu vizuri. Akaoga, akachukua tu vyombo na akaosha, tukapika lunch akakula. Imagine tena hiyo Thursday jioni akatoka tena.
Akapotea. Sasa akaenda wapi?
Sasa tena akatoka. Hana habari, hajatuambia hata nini.
Akarudi ama akalala nje?
Hakurudi. Alienda Thursday, Friday.
Manze mtamuona, msijali. Huyu Lucy, Lucy mtamuona.
Aki pepo imetumwa kwa Lucy kabisa, naomba tu.
Huyo hata akikataa tutamrekodi tu nusu.
Sijui ni mimi tunasumbuana, ni Waweru, sijajua shida yake juu hata venye tumeongea na yeye, yeye mwenyewe ameanza kuomba msamaha asamehewe.
Lucy.
Anasema hajui chochote kilimhapenia.
Hiyo ni pepo.
So hajielewi, anaomba tu msamaha.
Shindwa katika jina la Yesu.
Sasa alihepa Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Saturday, Sunday akarudi.
Monday nikapigiwa simu Kasarani.
Ako huko.
Wewe Mama John, habari mzuri. Itabidi ukuje hapa Kasarani kwa afisi za watoto, kuna kesi yako. Na ukuje na mtoto anaitwa John. Sawa. Wakaniambia tukupe muda wa dakika ngapi? Nikawaambia itabidi munipe muda nitafute transport. Sina transport. Nitoke nje nione mwenye atanikopesha hata pesa ni ya kupandia gari. So mi nilitoka tu nikashughulika nikapata pesa. Tukaenda na my son.
Ukiwa tu mgonjwa.
Imagine tukiwa tu na ni jua imewaka saa 7. Tukakanyanga na my son, tukakanyanga pole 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 mpaka kwa stage. Kuingia gari mpaka Roasters. Roasters mpaka Kasarani. Kasarani kwa DC. Kumbe si hapo. Nitakanyanga kanyanga mbele, sijui afisi ziko wapi. Kukanyanga mbele wapi? Ikafika tu mahali nikasimama tu kwa barabara nikaambia my son, sasa mpaka kiu imetupata, hatulalangi, hatujui mtoto ako wapi, njaa hatupikangi. Sasa itabidi
Hawakuambiwa ni yeye ako huko.
Hatukuambiwa, tuliambiwa tu kuna kesi inatuhitaji pale tuende. So tukiwa kwa njia mi nikauliza my son, sasa mbona huyu mtoto ananitesa hivi? Sasa hii kesi ya watoto si inabidi ni yeye bado inafanya niitwe. Mbona Lucy ananitesa hivi? Waweru akaniambia, mam, tuende tu usijali. Ama tupumzike kidogo. Yaani nguvu imeniishia. Unajua natembeanga na leso ndio nijikaze niweze kutembea. So kuna ile kutembea siwezi step haraka juu hizi mbavu bado hazijapona. So ni ile mwendo kama ya mtoto mwenye anajifunza kutembea. Ninaweza tumia hata 3 hours mahali pa dakika 10. Unaona? Saa ni ile kutembea tu. Jua imewaka kuwaka. Kufika pale, hey, Waweru akaulizwa, wewe ndio John? Ingia ndani. Akaingia, akahojiwa, akahojiwa, akatolewa nje. Mama John, ingia ndani. Nikahojiwa, nikahojiwa, nikaambiwa Lucy yako hapa. Lakini siku ingine Lucy akitoka nje, mnaripoti mapema ama mnajua ni nini inaendelea, mnajaribu kuongea, hiyo kesi inaisha, mnatatua hiyo shida inaisha.
Kuongea.
So mi nilirudi na Lucy wangu na furaha juu nilikuwa nimewaambia hata kama ni kiwete ama hana mguu ama hana macho.
Hadi venye mko na yeye hapa.
Venye tu ako munipatie bado ni mtoto wa.
Mtoto wako.
Akaongeleshwa, akaambiwa aombe msamaha kwa mama, akaniomba msamaha. Na mimi tukaombana msamaha. Nikambeba tukarudi nyumbani, hata leo tuko na yeye pia.
Na hata siku moja akakataa kwenda kanisa.
Ilifika tena mahali nikamwambia itabidi tuende church Tuesday this week, hii wiki imepita Tuesday.
Akaoga.
Na tukajitayarisha vizuri. Akatoka akaenda haja. Nikaambia my son itabidi tumngojee, maybe kuna kitu amesahau achukue. So tukakaa tu hapa, akakuja. Nikamuuliza kuna kitu umeacha kwa nyumba ndio tufunge? Akasema mimi niko sawa. So my son akafunga nyumba tukatoka. Kutoka tu kukanyanga kidogo mpaka pale ndio tushike hii barabara main. Mtoto akajam. Ule ule tu Lucy.
Mimi
Akaniambia bye.
Mi nipeeni funguo ninarudi kwa nyumba. Na akapewa funguo. Yaani ni kama pepo, ndio tusiende hata church. Yaani pepo tu imemuingia tusiende hata pale na amani.
Ha?
Na ujue pale ndipo nilienda, ndipo niliponea.
Yeye ataenda aombewe.
Na hata yeye mwenyewe amepaenda na amepaenda tena na tena.
Lucy atatuambia ni nini inamsumbua.
So alirudi kwa nyumba, sisi tukaenda na tukampata tu kwa nyumba, hata ametupikia chai na tukakunywa chai na tukaendelea vizuri.
Mkakunywa. Aya, mam, sasa it's like tumefika tamati wa story yako. Kuna story ulituambia ama sijui hutaki kuhusisha huyo mtu kwa hii story. Kuna majina mbili ulitaja hapa. Vicky sijui na nani.
Okay. Kuna madam rafiki yangu Victoria.
Victoria, ehe. Juu unasema amesimama na wewe.
La sana.
Lazima pia umpitie kidogo.
Naweza mshukuru sana na niseme Viki, Mungu akupee tu masiku mingi mahali huko, kama unaweza pata hii sauti yangu, Mungu akujalie juu umenitendea.
Mwambie sasa kwa kamera, sasa angalia kamera sasa.
Oh, ni Viki, Victoria, from America, Arizona.
Sio wewe Viki, wewe tunaambia Viki.
Viki, nakushukuru sana. Nikiwa mbele ya Mungu Viki, naongea ukweli mtupu, umenisaidia. Umenisaidia pia na watoto wangu tunakutambua. Viki, Mungu akutembelee, akuongezee. Yaani uko na roho tu safi, Mungu aiongezee zaidi. Na Mungu akutendee makuu. Umenisaidia sana Viki. Kwa hiyo hali ngumu yote nimepitia, umekuwa msaada. Hata kama hatukuweza kucommunicate kwa simu, nilikuwa kwa hali ngumu. Kuna wakati ulitutumia 2000 kwa simu na watoto wangu wakafurahia sana. Wakaenda waka withdraw na wakazitumia kwa nyumba nikiwa sijielewi kwa kitanda. From there Viki, pia tena umenitumia 3000 hii Januari. Na kushukuru sana, naambia Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na kukuongezea zaidi. Viki, na kuombea maisha marefu kwa Mungu. Umekuwa support kwangu sana.
Thank you. Sasa tuambie watu wengine unataka wakufanyie nini mama? Wenye wanasikia story yako.
So story yangu venye iko hivyo,
Before nileta hawa wawili watupie story pia.
mahali saa hii nimefikia, naona Mungu amenijalia juu nilikuwa naona sitafika mwezi wa 10 kama sijaenda. Juu kuna wakati ilifika hata mimi nikaongea na Mungu wangu nikamwambia sasa fanya venye unataka na mimi nimeshindwa.
Wewe ndio ulinileta. Sasa nifanyie kenye unataka.
Lakini nimeshindwa sasa.
Yeah.
Kupumua imenishinda. Naona ninatesa mpaka watoto sasa. Fanya venye unataka na mimi, na kama ni kutumana Mungu, tumana from nowhere. Sina mtu ninataka unitumie, wewe ndio utachagua. So hiyo ni mwezi wa 10. Nilikuwa naongea na Mungu wangu.
Last year.
Ehe, sikujua nitaona 2023. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mwema juu ya maisha yangu. Juu wakati nilienda pale na nikamiti Pastor Caro, aliniambia wewe hautakufa. Wewe utaishi. Na hii ni kidogo tu unapitia na utatoboa. Sasa nikashangaa huyu pastor ananiambia ni kidogo gani? Hii yenye imenitesa hivi. Mimi ni mtu wa kujitafutia, sichagui kazi.
Sasa pia kanisa ya Caro tunapiga up Caro, simjui ni pastor ama apostle ama Pastor Caro, wherever you are, natamani kujua hiyo kanisa.
Ni pastor, ni pastor.
Pia mimi niombewe, na kama pia mimi hii maneno nimefanyiwa, hii mguu yangu si mzuri.
Iko hapa tu. Iko hapa tu Zimmerman, si mbali, ukitaka nitakupeleka juu nimejua njia, nimejua direction. Nimekuwa nikienda pale sana na watoto wangu, na huyo pastor amekuwa msaada kwangu sana. Namshukuru mahali yako. Mungu alikuchagua kukiwa na sababu, Pastor Caro, juu uliokoa maisha yangu. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Yeye ndiye amefanya nikakuwa venye niko. Kama singe kumiti Caro, maybe singesimama. Lakini wewe ulikuwa msaada wangu. Mungu akuinue na akubariki zaidi.
Okay, kuna kitu kingine unataka kuongea?
Ningeomba tu watu wenye wanafikiwa na hii sauti yangu mahali wako. Mwenye anapitia tu shida kama hii enye niko nayo. Mi nilijikuta. Yaani ni kitu tu ilinipata, sikujua. Hata leo hii sijawahi amini ni mimi niko kwa kiti nikiketi. Siku inaisha tu nikiwa hapa nimekaa. Mi ni mwanabiashara, mimi ninaweza fanya kazi ya kulima, kazi ya mijengo, kazi ya kufua, kila kazi yote itanipea chakula ya watoto wangu, sichaguangi kazi. Nataka kukuambia mwenye unaniwatch mahali popote sauti yangu inakufikia. Kama kuna shida unapitia kama yenye ninapitia, kuna Mungu mwenye alikuumba. Huyo tu mwenye alikuumba ndiye anajua shida zako venye zitaisha. Usitegemee mwanadamu, usitegemee mambo ya dunia. Tarajia tu kwa Mungu mwenye alikuumba na utapata msaada wako.
Sasa swali langu, acha niongee pia. Tusaidie Mama Lucy ama Mama Jane.
Tunaweza tu mfanyia kitu yoyote. Si tunaweza jenga kibanda, we nao utume ile sasa ya kwenda kwa soko, si ndio mama? Si tunaweza jenga mimi na Viki tukiamua hapa chini tunachimbua, tunaleta miti, tunasimamisha kibanda. Mimi na director Viki, the bodyguard of Eastern TV, ako na nguvu sana, tunaweza chimbua hapa nje, tutengenezee mama kibanda, aendelee kufanya kazi yake. Wakati mwili itakuwa mzuri, atafute kazi ingine afanye. Sasa tuseme Lucy kesho anaenda shule.
Bado hataweza kuenda. Kuna vitu bado anahitaji. So unaona ni mrembo, yeye huwa anashuka nywele. Hii nywele inataka pesa pia. Kuna kama kiwi, huyu ni msichana.
Mtamuona anachekea tu huko.
Kuna vitu anahitaji na kwa sahii sijaweza kuzipata. So hata kama watafungua shule, pale anaenda pia anatumia transport wakiwa na brother yake. Itabidi tu akawie kidogo.
Achelewe.
Niongee na mandugu zangu, mwenye atanitumia kamia anitumie. Pia wao ndio wanatusapoti chakula kwa saa hii. Kukula kwetu My brothers wenye wamenifuata.
Wa nyumbani, ma brothers.
Kukula kwetu tunakula through my brothers.
Bora asiongee vibaya Lucy. Si tumeshukuru, tumesema asanti sana. Tukiwa mimi wenu kwa kamera nyuma niko na watu wawili. Niko na Victor na niko na Dash. So mimi nimesema asanti sana. Vicky, unaweza roll out ndo before nimalizie.
Wacha nitaroll baadaye.
Yeah, amesema yeye ni mtu wa baadaye. So mimi nimesema asante sana, keep on subscribing, comment, share and like. Kama uko na story kama hiyo unaweza tupea story, tunaweza share story yenye uko nayo, story yoyote mama ameshare na sisi story. Na wale mko ready kumsupport, manze support. Tuma comments, hata kama hauna kitu tuma comments. Tunataka nani atoke Children's Home, anajiita Jane, na hatujui process. So kama unajua juu nasikia eti aliandikishwa hadi muda fulani ndo atoke, lakini mama anasema atoke huko akuja amsaidie, sababu kwenye yako ndata kunafanya mama apitie hali yenye anapitia na Jane hawezi toka huko. So tupee tu process pale kwa comment, tuma comment, utuambie tunaweza fanyaje. Ukiendelea kutuma comments, keep on subscribing, comment, share and like. Mimi nimesema bye bye, tukutane next time.